Kwa mara ya kwanza tumeweza kupata kundi la kwanza la washindi wetu ambao wataelekea Misri kwa ajili ya kuangalia moja kwa moja kabisa mechi za soka la Afrika. Kwa hiyo bado tuna makundi mengine ambayo tunaendelea kuchezesha draw kwa ajili ya makundi mengine. Kwa hili ni kundi la kwanza tu. Kwa hivyo watu waendelee kucheza zaidi kwa sababu bado kuna watu wengine 7 tunaoendelea kuwatafuta. Tuliahidi kwamba tutakuwa na washindi 10 na sasa tuna watatu. Kwa hivyo bado kuna washindi wengine 7 ambao tunaendelea kuwatafuta. Na ili uweze kushiriki utatuma neno soka kwenda namba 15670, neno soka ambalo ni SOKA kwenda namba 15670, au utatembelea www.tigosports.co.tz, na pale utakutana na maswali yanayohusiana na soka la Afrika, utaweza kushiriki kwa kujibu. Na katika kila jibu ambalo utakuwa unalitoa utakuwa unachajiwa shilingi 100 na unajikusanyia point. Zile pointi zinavyoendelea kuwa nyingi ndivyo unavyojiweka kwenye nafasi ya kuweza kushinda. Kwa hiyo kama mnavyoona washindi wetu ni wale waliocheza zaidi, wakaendelea kujipatia pointi zao na mwisho wa siku wakawa washindi wetu kwa ajili ya kuelekea Misri kuangalia moja kwa moja kabisa mashindano ya kombe la Afrika. Na kama tunavyofahamu kwamba Tanzania imeingia kwenye michuano hii kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 30, na hivyo sisi kwa pamoja kama Tigo bado tunaendelea kuungana na Watanzania kuendelea kufurahia nafasi hii ya kipekee kabisa ya kwenda kushiriki katika michuano ya kombe la Afrika.
Islam. Mimi binafsi niliona promotion hii kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. Then nika text message kuelekea ile namba, then nikaanza kureceive maswali. Nikawa nikipokea maswali najibu najibu. Mwanzo nilikuwa nafanya tu kwa sababu mimi ni shabiki sana wa mpira. Nilikuwa na enjoy hivi. Naona swali linakuja najibu. Baadaye nikapata SMS inaniambia ukijibu maswali matano ya ziada utajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Nikasema ngoja niendelee. Nikaongeza credit, nikaendelea tena kujibu maswali. Nikajibu mpaka nilipokuja kupokea simu, nikapigiwa, nikaulizwa maswali kwamba vipi una pasi ya kusafiria na nini. Nikasema ninavyo. Nikaambiwa baadaye tutakupigia tena. Sasa simu ilivyokatika ile nikaendelea tena kupata message za kuendelea kujibu maswali. Nikawa nafikiria nasema, hii ni kweli au mbona sasa simu inaendelea na maswali yanaendelea? Nilikuwa nategemea nikipata ile simu maswali yatastop kuja.
Na binafsi nilisikia kuhusu mashindano haya kupitia redio na nikawa nimepokea message za nadhani ni za huduma kwa mteja kutoka Tigo. Kwa hiyo nilivyoona na kusikia kwenye redio nikasema let me give it a try. Kwa hiyo nikawa nacheza, lakini binafsi nilikuwa sina mategemeo sana, lakini nilikuwa naamini kwamba kama ni mashindano ya bahati inaweza kuwa bahati ni ya kwangu. Kwa hiyo nikacheza kwa kadri ya uwezo wangu na nimecheza. Kwa siku tu nikakaa mchana nikapigiwa simu, nikapewa taarifa kwamba mimi ni mmoja wa washindi.
Nashukuru kwa kweli, sikutegemea kabisa. Kwanza siku ya kwanza nimeanza kucheza, nimecheza mpaka ikafika katikati nikakata tamaa. Wajukuu zangu wananiambia, bibi usikate tamaa, hakuna kukata tamaa, tuendelee tu kucheza. Nikacheza mpaka juzi sasa nikapata simu kutoka Tigo hapa. Wakaniuliza wewe nani? Nikamwambia mimi fulani. Uko wapi mama? Namwambia niko Tanga. Unafanya kazi gani? Namwambia mimi ni mstaafu lakini ni mjasiriamali, nafuga kuku. Akaniambia mama, una pasi ya kusafiria? Nikamwambia pasi? Passport. Nikamwambia passport ninayo na nashukuru iko vizuri. Utaweza kwenda kushangilia? Namwambia nitaweza kwenda kushangilia. Kwa hiyo nilishukuru sana na nikafurahi. Yaani kama ndoto, sikutegemea kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.